Mzee Choyo, afadhali nimekuona. Mimi huku kwenye hiki chama najitoa.
Nani wewe unayenilinda kila siku? Who are you?
Nimechoka, nimechoka. Ndugu zangu wote wameisha, watoto wameisha. Natembea barabarani naongea peke yangu, natembea barabarani nalea peke yangu, natembea huku nacheka peke yangu. Kwani hiki chama mimi ndio nani? Najitoa, sitaki kuendelea na chama chenu.
Unajisaulisha hivi? Wewe unajua kwamba hiki chama umeingia kwa mujibu wa sheria? Hivi unajua hiki chama umeingia kwa mujibu wa sheria yetu tuliojiwekea, na umekula kiapo, na unajua kabisa kwamba ukiingia kwenye chama hiki huruhusiwi kutoka wala kunyanyua kwato yako dakika 10 kwenda kokote, na tumekubaliana kabisa ukitumikia hiki chama kwa ufanisi mkubwa. Sasa unaongea maneno gani haya? Huruhusiwi kutoka. Na pia hii ni zamu yako kutoa kafara. Sasa unaposema hapa nataka kutoka, nataka kutoka, utatoka eh? Ndio mahesabu yako kutoka. Sasa kama kuna kiumbe chochote kinakuongopea, umebugi. Hiki chama hatoki mtu.
Hata kama nimeingia kwenye hiki chama, kwani mimi ndio mkubwa wa hiki chama? Nasema mimi nitatoka kwa sababu sina amani na mtu, sina amani na ndugu zangu. Nasema hivi, nitatoka kwa sababu sina amani kwenye hiki chama, sina raha. Ninapotembea, ninapokaa, hata kulala silali kwa ajili ya matatizo ya hiki chama. Kwani hiki chama mimi nimefungwa nacho? Kwani hiki chama mimi ndio gwiji? Kwani hiki chama kina faida gani kwangu? Nasema natoka, sitaki. Na ndio maana sijaja kwenye vikao. Mimi nilikwambia naomba mnisaidie juu ya ndugu zangu, hamkutaka kunisaidia. Sasa nitakujaje kwenye vikao wakati nyie hamtaki kushughulika na mimi? Wakati nyie hamtaki msaada na mimi? Wakati nyie mnaniitika halafu hamtekelezi? Nasema natoka kwenye chama, sitaki.
Hapa hakuna cha kupeleka salamu. Iwe isiwe, swala la kutoka kwako ni gumu. Bikibiriti, hutoki. Hapo umeingia kwenye mkataba na hiki chama, huwezi kutoka. Na pia kuna vikao kama viwili hujahudhuria. Kila nikiwauliza wanachama wenzako hawanipi jibu linalostahili, na ndio maana leo tumekutana hapa. Sasa hapa nataka kutoka, uende wapi? Hapa hatoki mtu. Alafu pia hata kama wewe familia, una maana kwamba umezaliwa peke yako? Alafu hata kama unasema mimi sijui nimeshamaliza, nani kakwambia wewe umemaliza? Mimi ninakiona mbali. Una familia yako kibao imejaa. Kwani lazima umtoe mtoto wako uliomzaa? Ndugu si unao wengi wa kuweza kuwatoa? Bikibiriti, hiki chama mtu kutoka ni ngumu, ila kwa masuala ya kifamilia yako mimi nitalifanyia kazi, wala haina shida, lakini huruhusiwi kutoka. Nadhani umenielewa.
We vipi? Mbona uko hapa? Eh?
Mjomba ameniruhusu ndio maana nimekuja huku.
Mjomba amekuruhusu?
Eh.
Mbona mimi hajanipigia simu aniambia kwamba unakuja? Imekuwaje? Au utakuwa umetoroka wewe?
Ah, mimi sijatoroka. Mjomba aliniruhusu kabisa, kaniruhusu kwa mdomo wake. Kaniambia nenda kamsalimie shangazi yako na ndio maana nimekuja. Haujafurahi?
Hamna, yes, tatizo hajaniambia kwamba unakuja. Hiyo ndio shida. Na we mtoto, je, ukipata tatizo njiani kwa ingekuwaje? Eh?
Ila sio nishafika nyumbani salama. Lakini shangazi, mbona hukuwahi kuniambia kama nina mjomba? Na najiuliza nilifikaje fikaje kule?
Mwanangu, hiyo ni historia ndefu sana. Ipo siku nitakwambia. Mbona una ndugu wengi tu hapo? Kwa hiyo usijali mwanangu, sawa? Nitakwambia. Nenda ndani ukapumzike. Mzee Choyo, mbona mimi sikuelewi? Mbona sasa Tausi amerudi yuko ndani? Imekuwaje?
Amerudi?
Nakwambia amerudi yupo ndani.
We, Tausi amerudi.
Ah.
Mimi nimemwacha nyumbani. Unanitania.
Sasa mimi nina utani kwenye hili? Eh? Nina utani kwenye hili? Au nimuite umsikie?
Mwite.
Tausi! Tausi!
Abe shangazi.
Unasikia? Unasikia?
Nije shangazi?
Hapana, usije.
Kweli bwana. Haya mambo yamekuwa. Mimi nimemwacha nyumbani.
Hivi unanichanganya kichwa ujue mzee.
Haki ya Mungu mimi nilimwacha nyumbani.
Sasa imekuwaje? Eh? Imekuwaje mzee Choyo? Kwani haya mambo vipi? Basi sielewi. Yanaendaendaje kwani eh?
Nimeshajua jinsi ya kufanya. Wewe tulia. Nitalifanyia kazi hili jambo. Hili jambo nitalifanyia kazi. Niamini. Sio unaniamini?
Sawa mzee Choyo, nakuamini. Ila kumbuka hili jambo linatakiwa haraka na leo siku ya 4. Na unajua ikifika siku ya 10 inakuwaje hapa? Eh? Itakuwaje ikifika siku ya 10 hapa mzee Choyo? Tutakimbiana. Oho.
Nakuhakikishia hili jambo ni lazima litekelezeke. Wewe niamini tu. Najua ikifika siku ya 10 tutakayeumbuka ni sisi. Lakini na imani kubwa na nitakachokifanya, wewe subiria.
Haya.
Wewe subiria tutaona.
Mimi nakuachia wewe.
Haya. Baadaye.
Naomba unisamehe, haitajirudia tena. Ndugu zangu wote wameisha, watoto wangu wameisha. Nimeona hakina faida hiki chama, ndio maana nimeamua kujitoa. Naomba unisamehe sana, sitajirudia tena, haitajirudia.
Hivyo mama, nilikupa onyo, nikakukataza, nikakwambia acha, usisubutu kufanya hivyo, lakini ukapinga amri yangu. Sasa hivi unajutia kwa sababu limekukuta, si ndivyo? Hivi mnapata faida gani mnapofanya hivyo? Eh? Mnapata faida gani mnapowatua watu kafara? Mnapata faida gani mnapowatoa watu? Eh? Wamama wajawazito, mimba zao bado changa, mnawala watoto ili tu mpate miaka mingi ya kuishi. Mnajidanganya. Hivi huoni aibu we mama? Sikiza mama, uliyataka mwenyewe, nilikupa onyo, ukaniona mimi kama sifai. Sasa yamekukuta, unakuja kuniomba msamaha ili iweje?
Ndio maana nikakwambia naomba unisamehe, kwa sababu cha kwanza kwenye hiki chama nimeshatoka. Sasa hivi nitakuwa mama mwadilifu, nitakuwa mama mfanye ibada, nitakuwa mama mwenye huruma kama uchungu. Kwa hiyo naomba unisamehe, nisamehe. Na mimi nitakuwa mtu ambaye wa kukataza mabaya. Haitajirudia, Haijirudii tena.
Yaani ndio unakumbuka sasa hivi? Unakumbuka shuka wakati kushakucha? Umechelewa. Wewe utabaki kuwa hivyo hivyo na utazidi kuteseka hivyo hivyo.
Kwa hiyo utanisaidiaje ili nipate kutoka? Maana wewe ndio mwenye uwezo peke yako wa kunisaidia mimi nitoke kwenye hiki chama. Sina amani, sina raha. Ninapotembea popote nadhani unaniona, nasimama nawaza huku na huku kwa ajili ya kufikiria nitatokaje, nitafanyaje. Naomba nikusikilize, nisaidie.
Nitakusaidia, ila ukirudia tena, ukuthubutu kunichezea akili yangu, utakufa familia yako nzima yote. Kila siku, kila sekunde utakuwa ni mtu tu wa kulia msibani. Nitakupa njia, wala hata usijali, nitakusaidia.
Sitarudia, sirudii tena, sirudii tena. Nashukuru kwa kunipokea msamaha wangu, na mimi nitakuwa mama bora, nitakuwa mama bora mwenye uchungu, na nitakuwa mama bora wa kukataza mabaya, na nitakuwa mama bora ambaye nikiona mtu anafanya baya namkataza na namsihi na namnasihi. Nashukuru, asante.
Unaweza ukaenda.
Wakuu, tumekuja hapa usiku huu kuja kukuombeni mtusamee makosa yetu, tumepitiliza kafara, tunaomba mtusaidie, tunateseka. Chonde mizimu, tumekuja hapa kwa nia moja ya kukuombeni nyie, tunaomba mtusaidie.
Sikilizeni, mmetukosea sana sana sana, mmepitiliza siku za kafara. Sasa basi, sisi kama sisi mizimu yenu tunawapa masaa 24. Msipotimiza kutoa kafara hata moja, hata ya mtu mmoja kati yenu, mjue wote mmekwisha na mtapotea katika dunia hii. Mtaelekea kusipojulikana na miili yenu haitopatikana tena. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Asante wakuu, tumekuelewa mkuu, tutatimiza jinsi ulivyotuambia. Hayo masaa 24 tutayatekeleza. Masaa 24 hayo kafara tutaitoa. Tunakuombeni kweli kweli. Tunashukuru mkuu, asante sana, tunashukuru sana sana. Mtubariki, kafara ifanyike kweli, kusiwe na pingamizi lolote. Asanteni wakuu.